Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Ni kweli kwamba mjini story imekuwa ni Baba Lao of course, baada ya video kuweza kutoka, na ukumbuke kwamba audio ilikuwa tayari imeshakwisha kutoka na ina kama siku mbili hivi ikielekea kwenye 900,000 baada ya kutimiza kama siku mbili, lakini pia au video baada ya kutoka tu ambayo imedirectiwa pia na Kenny kutokea Zoom Production, na ikiwa ndo kawaida yake pia amefanya unyama sana kwenye hii video, and of course naamini uko tayari pia kufahamu machache kuhusiana na video ya Baba Lao ya mtu mzima Diamond baada ya kuweza kuiachia na kama masaa 9 kuelekea 10 hivi inaelekea 600,000, 600,000 na ushare hivi kwenye ukurasa YouTube account ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuweza kuiposti ikiwa na masaa kama 9 kuelekea 10 kwa sasa hivi, na inashindwa kwenda trending. Sababu ni nini hasa kwenye masuala ya kimitandao? Kama umefuatilia vizuri na kama unafahamu vizuri, ili kwenda trending video moja inatakiwa account hiyo hiyo moja iliyoposti ilitakiwa moja itoke, manake ingie nyingine. Audio imeendelea kuwa kwenye trending namba 2 kupitia YouTube account, lakini pia video bado haijaingia kwenye trend kwa sababu ya ile Baba Lao audio ilitangulia kwa siku mbili zilizopita. Hivi nasubiri ama itasubiri mpaka Baba Lao audio iache kuangaliwa, maana yake ipunguze spidi kwenye kuangaliwa kwenye account ya YouTube, na baada ya hapo video itapata nafasi ya kuweza kutisha sana kupitia YouTube channel ya mtu mzima Diamond. Sasa vitu vichache ambavyo vimeonekana kwenye video, kwanza naanza na mandhari ya nyimbo yenyewe kwamba imetaja watu maarufu wengi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakitajwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi pia ya washikaji zake waliopo WCB, wengine wako nje ya WCB, wakitajwa Stukiz ambaye pia ni producer wa hiyo ngoma na watu wengine kibao ambao wamekuwa ni kwenye listi kubwa sana ambao wameweza kutajwa. Na Diamond ameachia hii ngoma ikiwa ni masaa machache ama siku chache pia kuelekea kwenye Wasafi Festival 2019 Grand Finale Dar es Salaam Posta Ground ambayo itafanyika pale Kijitonyama of course, baada ya promotion kubwa ambayo imefanyika na baadhi ya wasanii ambao wametajwa kwenye list watakuwepo. Na mimi pia unao list yako kichwani kuhusiana na hao wasanii watakao kuwepo kwenye show na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya muda mchache pia akaachia video, and of course nimekuambia kama masaa 9 kuelekea 10 hivi naelekea 600,000 na yenyewe 600,000 na ushare, na video imedirectiwa na Zoom Production chini ya Kenny mwenyewe ambaye amekuwa akifanya unyama kwenye video kibao za Diamond tangia ameanza kuibuka na kufanya video nyingine hapa Tanzania, na ni miongoni mwa madirectors ambao anaingia kwenye list ya directors bora Tanzania kwa sasa, akiwa pia anafanya vizuri kupitia Zoom Production. And of course amefanya video nyingi kali, lakini hii ni kali kuliko kutokana na namna ya ubunifu, pia arrangement na kala ya video, idadi ya watu wanaonekana kwenye video, mandhari ya Baba Lao ilionekana zaidi, ilihitaji watu wengi, kwa maana kwamba wanaocheza wanaonekana wakishabikia yule baba wao kwamba ni unyama fulani, kwa maana kwamba Diamond idea yake ya Baba Lao ni kwa kuonyesha umwamba na mtu fulani anayejiamini, kujikubali, lakini pia kuelewa kwa namna gani pia ambavyo mwamba umeendelea kuwepo kwenye hii hapa video. Sasa kwenye hii video kumeonekana vitu vingi, kama ushetani ushetani fulani hivi, Diamond akiwa amejifunika manguo fulani vya njano amekaa chini. Kuna sehemu anaonekana amevaa maguo fulani vina sura yote imefunikwa. Shot za karibu zinaonyesha kwamba huyu ni Diamond, kwa sababu kama director asingeonyesha ubunifu wake kwenye kufanya zaidi ya ambacho kilitakiwa kufanyika kwenye hii video, watu wengi wasingeamini kama yule alikuwa ni Diamond, kwa maana kwamba kila alichokuwa amevaa, mavazi alikuwa amevaa, lakini pia location ilikuwa inaendana na kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa ama kinaimbwa kwenye recent shorts na vitu vingine kama hivyo. Shorts zote kama zimepigwa ambazo nimetazama kwenye hii video, kwa maana kwamba kila aina ya short ambayo wengi walitamani kuiona imeonekana, lakini pia ni imekuwa ni unexpectable video kutokana na audio iliyotangulia. Yani kila mtu alikuwa anatarajii kama video ingetoka ya aina hii, na hii video wengi wanadai kwamba huenda ikaboost sana hii ngoma, kwa sababu audio ilipotoka baadhi ya watu pia walisema kama haikuwa kali sana, sijua kila mtu anakuwa na mchango wake kwenye hilo, lakini kwenye hii video kumekuwa na utofauti ambao huenda ikaboost ukubwa wa hii video, ukubwa wa hii nyimbo, lakini pia aina ya msanii pia, lakini inaonekana ni mahususi pia kwa ajili ya Wasafi Festival 2019 ambayo inafanyika mapema kabisa Dar es Salaam, ambako wataperform wasanii kibao akiwemo wasanii kutokea nje ya nchi. Nazungumzia wakina Wizkid Ayo, wakina Tiwa Savage, namzungumzia Innoss'B ambaye alifanya remix ya Yope, and of course ikafanyika pia, atakuwepo Medi of course ambaye anatisha na ngoma yake ya Slow. Naamini pia utakuwa unamfahamu. Na kupitia Wasafi Festival pia wasanii ambao ni wa Tanzania ni wengi sana ambao wametajwa kwenye list.
Lakini pia miongoni mwa hao ni mkali wa hip hop mistari, namzungumzia Young Killer, atakuwepo anatisha sana kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Bila hapo pia atakuwepo wasanii wa kitambo ambao walishai kufanya vizuri akiwemo Feruz, Mheshimiwa Temba na wengine kibao ambao wametajwa kwenye list. Lakini pia baadhi ya watu maarufu pia wamekuwa invited kuweza kuhudhuria hiyo show na kuweza kutisha zaidi kwenye kuongeza ladha na uzuri wa show, wakiwemo kina Aunty Ezekiel kutokea Bongo Movie wameweza kuwa invited, wakina Lini na wengine kibao ambao list yao imeendelea kumiminika zaidi. Still tuko kwenye hii video na naamini pia uchambuzi wake huwezi kumaliza. Kuna sehemu kama Diamond amekuwa amegeuka kuwa bondia of course, kwa kupigana kwa baadhi ya kama hii video kwa mfano isingekuwa na hichi kipande huenda kama isingekuwa nzuri, kwa maana kwamba ubaba lao ungeonekanaje? Unajua ule unyama wa mimi baba lao, Kevo baba lao, John baba lao, umeona Makere baba lao, fulani baba lao, umeona. Sasa usingeonekana unyama wa aina hiyo kama ubaba lao usingeonyesha. Unajua kama zamani ulikuwa unafahamu ili kuweza kuonyesha umwamba wewe ndo baba lao, maana yake litakuwa uweze kuonyesha umwamba labda kwenye kumpiga mwenzio, kufanya kutumia kitu cha nguvu, mwamba fulani na vitu vingine kama hivyo. Diamond ameonyesha, na niseme big shout out, naseme ni salute sana kwa mtu mzima Kenyan of course kupitia Zoom Production kuweza kufanya video fulani vya tofauti, kama ambavyo kama hujatazama pia na una nafasi ya kuweza kuitazama au kwenda kuitazama pia kupitia kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, na bado ni ya moto sana kwa sababu imeendelea kutisha kupitia sehemu mbalimbali, nazungumzia mitandao ya kijamii and of course baadhi ya watu pia wamekuwa na maoni yao, mchango mkubwa kuhusiana na hii video, wengi wakiandika ya kwao pia kupitia kwenye hii video ambayo Diamond mwenyewe ameiachia. Nazungumzia masaa machache tu ama siku moja na nusu hivi baada ya kuweza kuachia audio. Miongoni mwa mitazamo ya watu mbalimbali ni kwamba jamaa mmoja anaitwa Charles Simon anasema hata mimi ni baba lao. Of course huyu anaitwa Eno Boy anasema kali mno. Huyu anaitwa Alex Mwao anasema trash off. Lakini mwingine anasema Kimani George trending on YouTube, yeah, let's get million Mondi baba yao. Mwingine anaitwa Game Pause anasema rest in peace Nature Male. Of course kama idea hii nyimbo waliweza kuitoa kwa huyu jamaa ambaye jamaa ameweza kumtaja kwenye comment, anaitwa Nature Male of course, ambao alikaa na producer Stukiz mwenyewe alikuwa kwenye exclusive kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV na kuweza kuzungumza kinaga ubaga kwamba idea ilitoka wapi na issue nyingine kama hizo. Sasa kuna kuwa na mpango mwingine wa maoni ya watu. Of course kila mtu ameandika ya kwake, wengine akiandika, huyu jamaa anaitwa Mariki yake ameandika believe me Diamond is very creative true all false. Anasema anataka maoni ya watu wengine kuweza kumchangia kupitia akaunti ya YouTube ambako Diamond ameweza kuposti nyimbo ikiwa na masaa kadhaa. Sasa nyimbo gani hii? Nyota imekubeba ila hamna kitu, fanya uanze. Yote tunayasoma, au sio? Kila mtu ana mchango wake, kila mtu ana mtazamo wake, hatuwezi kataa. Huyu jamaa anaitwa Felista James, yeye ameweza kuandika hivyo. Lakini pia mwingine anaitwa Mohamed Diallo anasema Diamond is best artist in Africa. Hiyo ameweza kuandika hivyo. Godwin Sunday ameandika great na vitu vingine kama hivyo. Huyu anaitwa City Style anasema you are my king master Diamond Platnumz, hauna mfano, wewe ndio uliyefungua milango na fungua na uwezo wa kufungua hatari, we ni original, watatoa na zitachuja, lakini baba wewe ni hatari sana. Of course ni mchango wa shabiki ambaye ameweza kuweka hisia yake, ameandika kurasa. Of course ndivyo wanaweza kusema kuhusiana na namna alivyoweza kuonyesha mahaba yake. Na mimi pia haya ni maoni ya wachache kati ya wale wengi ambao wamefanikiwa kuweza kuandika. Huyu anaitwa Ismail John amesema nimerudia mara tatu kudadeki kutazama hii ngoma mahaba ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Jamani, Mwarabu anatokea Oman ameandika du, yani leo kuanzia asubuhi nimeiangalia zaidi ya mara 10, huwezi amini, ila ndo hiyo chizi kalogwa tena baba lao. Bonge moja la video, bonge moja la idea, bonge moja la audio. Jamaa anaandika hivyo na anamaliza pia kuweza kusoma maoni yao baadhi ya wadau pia kupitia YouTube channel baada ya Diamond kuweza kuiachia video hiyo, na nikwambie ni moja kati ya ideas ambazo huenda zikawa pia zimeteka. Hakuna sehemu hata moja iliyoimbwa mashairi labda Ya muda mrefu ya kuelekeza kitu, imekuwa ni umwamba tu fulani wa kujielezea, kuelezea namna gani Baba Lao ilivyo, lakini nani ni Baba Lao. Of course akatajwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatajwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akatajwa S2 Kids producer, wakatajwa watu kibao huku ndani katika kueleza kwamba ni kwa kiasi gani baadhi ya vitu pia vinaendelea kuwepo kwenye mtiririko na mfumo mzuri zaidi wa kueleza utofauti wa video pamoja na audio alikuwa ametoa mtu mzima Diamond kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuelezea kwa namna gani pia ambavyo yeye mwenyewe amekubali sana hii ngoma, of course kupitia akaunti yake ya Instagram, na baadhi ya watu pia wameposti vipande vya video, wengine pia wakielezea kupitia social networks na vitu vingine kama hivyo. Naamini pia una mchango wako mkubwa kuhusiana na kile ambacho unatamani kukiandika, of course kuhusiana na video ambayo imetoka ya mtu mzima Diamond ya Baba Lao. Kupitia hapa una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, na karibu sana pia uweze kufanya hivyo, na mimi niko tayari kuweza kuyapitia maoni yako kuhusiana na kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika kupitia hapa. Nazungumzia Public Media kupitia public announcement, na mimi naitwa Kevin Novat. Huu ulikuwa ni uchambuzi kidogo, analysis kuhusiana na hii video ya mtu mzima Diamond Baba Lao ambayo imetoka na audio tayari imeshakwisha kutoka na iko namba 2 on trending kupitia YouTube channel. Namba 1 inashika bado ya Uno ya mtu mzima Harmonize ambaye alikuwa ameterminate mkataba na sasa hivi anajisimamia kupitia Konde Gang, and of course mambo yanaendelea kuchukua nafasi na tunasubiri pia kuona kingine ambacho kitafanyika. Na baada ya kutoka WCB ama kuterminate mkataba aliachia Uno na ndio inashikilia nafasi ya kwanza kupitia YouTube channel. Baada hapo pia nafasi ya pili inashikilia audio ya Baba Lao, na baada hapo utasubiri video kama itaweza kutake over na kuweza kuchukua nafasi yake pale YouTube na vitu vingine kama hivyo. Tuko tayari kuweza kuletea information kibao za entertainment, gossip na vitu vingine kama hivyo kupitia Public Media na vitu vingine kama hivyo pia kupitia public announcement ya mtaa. Hii ni ya kwenu na ni public announcement as usual we know. Karibu pia uweze kusubscribe, baada hapo bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupokea informations kibao ambazo zinakuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yeyote ile.